Sasa katika wasaa wa habari za michezo, kama alivyojuzwa na mwenzangu mimi Hilali Riami, tunaangazia michuano ya Challenge. Timu ya taifa ya Tanzania Bara Kilimanjaro Stars na timu ya Zanzibar Heroes zimewasili salama nchini Ethiopia tayari kwa michuano ya Challenge kwa nchi za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, ambapo michuano hiyo ya Challenge itaanza kurindima kesho, ambapo timu ya Zanzibar Heroes itafungua pazia kwa kumenyana dhidi ya timu ya Rwanda, wakati Kilimanjaro Stars itakipiga siku ya Jumapili dhidi ya Somalia. Ahmed Ali ana undani wa taarifa hii.
Wakati Kilimanjaro Stars na Zanzibar Heroes zikisubiri kipenga cha michuano ya Challenge, baadhi ya makocha nchini wamekuwa na mitizamo kinzani juu ya timu hizo. Kocha wa Mwadui Jamhuri Julio amesema ana imani na kocha wa sasa wa Kilimanjaro Stars Abdallah King Kibadeni Mputa kuwa anaweza kuchukua kombe hilo. Julio anasema licha ya kuwa wachezaji wanaounda Kilimanjaro Stars ndio wale wale waliopigwa goli 7 na Algeria, lakini michuano ya Challenge inakutanisha wachezaji wa kawaida wa Afrika Mashariki tofauti na wale kutoka Algeria ambao ni matawi ya juu.
Sisi sasa hivi ndio tunapiga time ya kutafuta nafasi ya kucheza World Cup, lakini wale washacheza World Cup almost mara tano, na juzi tu World Cup iliyopita wametoka kuwafunga Waingereza kama sikosei. Leo Waingereza wanaotafuta Algeria, lakini hawataki ili kupoteza ile sifa yao, lakini vile vile wameweza kwenda kutoka sare na mabingwa Ujerumani kwa kufungana goli 2-2. Alafu tena Ujerumani wanaotafuta kwa tochi na wawadhulumu, wamecheza dakika 120. Sasa leo jamani, tunaweza kutufananisha mchezaji kama Faridi na Ibrahimu ambaye anasumbua wazungu huko Ulaya.
Kauli ya Julio inapingwa na kocha Abdallah Maulidi ambaye anasema wachezaji wa Taifa Stars hawakupaswa kuwemo kwenye Kilimanjaro Stars, kwani kipigo cha goli 7-0 kimewavuruga akili na kuwapa kiwewe.
Kwa hivyo ninachokitaka wachezaji hawa waende kule, wawe makini, wajidhatiti, wajue nini wanachokifanya, kwa sababu wachezaji wengi sasa hivi hawajitambui. Kuna wakati fulani nyuma Bwana Kaduguda alisema kwamba wachezaji wa Tanzania hawana elimu. Kitendo cha waandishi wa habari wakamgombanisha kati ya Bwana Kaduguda na wachezaji, lakini Bwana Kaduguda alikuwa right.
Kocha Maulidi akaizungumzia pia Zanzibar Heroes akisema hiyo ndiyo isitegemee kabisa kufanya vizuri, kwani soka la Zanzibar limeathiriwa na migogo.
Timu haikupata maandalizi ya kutosha, na kwa kuwa nafasi ya Zanzibar katika timu ya kimataifa ni mashindano, kwa hivyo ndio lazima kwenda kushiriki.
Michuano ya Challenge inashirikisha jumla ya timu 12 ambapo mara ya mwisho kufanyika ni mwaka 2013 ambapo timu ya taifa ya Kenya ilitwaa ubingwa huo baada ya kuifunga Sudan. Ahmed Ali, Star TV, Dar es Salaam.